Mambo ya Nyakati wa Pili 15 mstari wa 7. Nisomee Beti.
Second Chronicles 15 verse 7 it says, "But you must be strong and not be discouraged.
Ehe. Eh. Ehe.
The work that you do will be rewarded."
Ehe. Repeat again.
But you must be strong and not be discouraged.
But you must be strong and not be discouraged.
Discouraged.
Ehe.
The work that you do will be rewarded.
At the work
That you do
that you do, it reward.
be rewarded.
Neno nasema ya kwamba yani ujikaze sana kwa kazi unaofanya, maana kazi yako itapeanwa mshahara. Bwana apewe sifa. Jikaze sana kwa huduma ya Mungu, maana hiyo huduma ya Mungu unaofanya kazi, hiyo kazi itapeanwa mshahara. Bwana apewe sifa. Kimbia sana kwa mtu mmoja, akimbie kwenye kitabu cha Zaburi 20 mstari wa 3. Bwana apewe sifa. Yaani jikaze sana kwa kufanya kazi ya Mungu, na kazi unaofanya itapeanwa mshahara. Bwana apewe sifa. Jikaze sana kwa kutoa mali yako katika nyumba la Bwana, maana kazi unaofanya katika nyumba la Jehova, hiyo kazi itapeanwa mshahara.
Amen.
Jikaze sana kwa kumtukuza Mungu kwa sifu ama kwa sifa. Oh, nisomee.
Psalms 20 verse 5.
Ehe, verse 5, verse 3.
Verse?
3.
Okay. Verse 3. May he accept all your offerings and be pleased with all your sacrifices. May he give you what you desire and make all your plans succeed.
Repeat again verse 3.
May he accept all your offerings and be pleased with all your sacrifices.
Bwana apewe sifa. Ati Bwana na akumbuke dhabihu zako.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na pia akutimizie haja ya moyo wako.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana akumbuke vile unaotoweka fedha zako.
Amen.
Bwana na akumbuke vile unatoweka muda wako.
Amen.
Bwana na akumbuke vile unavyojitolea.
Amen.
Kazi yenu itapeaniwa mshahara.
Amen.
Bwana na akumbuke dhabihu yoyote unaotoa, maana kazi yako itapeaniwa mshahara.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Bwana na akumbuke vile unavyojikaza, maana kazi yako itapeaniwa.
Amen. Yes. Mshahara.
Nataka mtu mmoja akimbie the book of Revelation 22 verse 12. The book of Revelation 22 verse 12. Bwana apewe sifa. Ati Bwana na akumbuke vile unavyojitolea, unaachwa bila kitu, unapeana mali yako, unapeana sadaka zako, unapeana muda wako, unapeana hata, oh my God, unajipeana kwa Bwana. Kazi unaofanya ukumbuke vizuri, hiyo kazi itapeaniwa mshahara. The book of Revelation 22, Ufunuo 22 mstari wake ni wa 12. Mtu mmoja alikuwa amesimama anisomee Revelation 22 verse 12.
Listen, say Jesus.
Repeat again.
Listen, say Jesus.
Listen, say Jesus, I am coming soon.
I am coming soon. I will bring my rewards
I am bringing my reward with me.
with me to give to each one according to what he has done.
Yani to give each one according to
To what he has done.
what he has done.
Amen.
God bless you so much. Bwana apewe sifa. Ati ya nene ya kwamba naja kwa upesi, mkononi mwangu na kamata ujira.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili nipatie, Bwana apewe sifa, kila mtu kulingana na kazi yake.
Amen.
Bwana apewe sifa. Naja kwa upesi nikabidhi kila mtu kazi yake.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliyejitolea akang'ang'ana akanunua microphone, hiyo kazi sio kazi ya bure.
Amen. Yes. Amen.
Aliyejitolea akapeana kiti, hiyo kazi sio kazi ya bure.
Amen. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Aliyejitolea, Bwana apewe sifa, akatoa mali yake kwa kazi ya Bwana, hiyo kazi sio kazi ya bure.
Amen. Amen. Yes. Amen.
I coming very soon.
Amen.
Oh my God, I coming very very soon.
Amen. Soon. Soon.
Bwana apewe sifa. Na ndiposa maandiko imetangulia kutuambia ati kazi unaofanya usipungukie, usipungushe bidii, usipunguze bidii, maana Unaofanya utalipwa.
Amen. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kila kazi unaofanya Bwana atagharimika, atakulipa, atakulipa.
Yes. Yeah.
Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Leo ni siku ya kukunenea ya kwamba kazi unaofanya sio kazi ya bure.
Yes.
Neno likasema ya kwamba Bwana atakumbuka dhabihu zako zote aliyomtolea Bwana ataikumbuka na atatimiza na atakupatia haja ya moyo wako.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Mimi sijui moyo wako unatamani nini, lakini dhabihu zote umetoa kwake Bwana, dhabihu za mali yako, dhabihu za kujitolea na kila dhabihu uliyotolea Bwana, Jehova Mungu wa mbinguni atakulipa.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Jehova Mungu aonao katika siri atagharimika.
Yes. Amen.
Amesema anakuja kwa upesi, na mkononi mwake amekamata ujira ili alipe mtu kulingana na kazi yake.
Yeah. Yes. Amen.
My God, my Jesus, natukuza Bwana kwa maana siku ya leo najua kuna mpango, najua leo Bwana ananena, ametamka kututangulia kwamba akatuambia na tusipungukiwe, na tusipungukiwe kwa kufanya kazi ya Bwana, na tusipungukiwe kwa bidii, na tusipungukiwe kwa kujitolea, na tusipungukiwe kwa kujipeana katika kazi ya Bwana.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Akasema ya kwamba na kila sadaka zote tunaotolea Mungu, sadaka za kupeana miili yetu na kuja kumtukuza Bwana, sadaka za kupeana mali zetu ili kazi ya Jehova iendelee, sadaka za kupeana muda wetu, Jehova anaishika kwa mkono wake na aja anakuja kwa upesi, anakuja kwa muda usio mrefu.
Yes. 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 Yeah.
Bwana apewe sifa, ili alipe kila mtu kulingana na kazi yake.
Yeah.